Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba uko salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo neno la Mungu ni nini, ambayo niliamua kuuliza kwenye status yangu ya WhatsApp. Hongereni kwa mliojibu. Kuna baadhi walijibu neno la Mungu ni Mungu, wengine wakajibu neno la Mungu ni chakula, wengine wakajibu neno la Mungu ni Yesu, na majibu kadha wa kadha ambayo niliyapitia nikayasoma. Niseme hongereni kwa mliojibu, sababu inaonyesha mara ngapi tuko pamoja kwa mambo kadha wa kadha ambayo tunazidi kuyaongea. Nikisema tuko pamoja, sina maana kwamba tuna umoja. Nasema tuko pamoja kwa sababu nina uhakika watu wanaweza wakawa pamoja ila wasiwe kwa umoja. Ila ninajua kwa hilo tuko pamoja, na umoja huu utatufanya twende kuwa na pamoja, na kuwa pamoja huku kutatufanya twende kuwa na umoja mbeleni. Title inasema neno la Mungu ni nini? Je, ni Biblia tu? Naomba nieleweke vizuri, sababu watu mliopo rohoni sana waga mko mbali kuanza kusema na kufuru. Yaani watu ambao mko rohoni sana mnaweza kusema na kufuru, lakini nitaomba unisikie, unielewe, alafu ufikirie pia hata na akili yako tu ya kawaida. Je, neno la Mungu ni Biblia tu, ama kila neno la Mungu lazima tulitoe tu kwenye Biblia? Jibu ni hapana, wala la hasha. Biblia ni sehemu ya maneno ya Mungu ambayo aliongea na watumishi wake ama na watu kadha wa kadha katika siku za nyuma, lakini Biblia sio neno la Mungu kwa ujumla, kwa sababu Biblia ni ndogo sana. Ndio maana kwenye Luka mwisho kabisa nimsome kwanza huyu ili anipe mwanga ninakoelekea ni wapi. Naomba tu uanze kunielewa, najua hapo umeshaanza kunishika makosa. Amesema Biblia sio neno la Mungu tu, huyu anakufuru, huyu anakufuru Mungu. Ila naomba tu unisikilize. Luka mwisho kabisa. Yohana huyu. Nisome kitabu cha Yohana 21:25. Anasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Yohana anaandika kwamba kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yangeandikwa, yeye Yohana anadhani hata ulimwengu mzima usingelitosha. Na ni kweli Yesu alifanya mengi. Naomba tu ukumbuke, walioandika story ama matukio aliyoyafanya Yesu ni wanafunzi wake. Yaani ndio maana hujamuona kuna kitabu eti kitabu cha Yesu. Yesu eti soma Yesu sura ya kwanza mstari wa ngapi? Utamsikia Mathayo. Mathayo ni nani? Mwanafunzi wa Yesu. Yohana nani? Mwanafunzi wa Yesu. Na hata wakina Yohana na Mathayo, akina Peter alijiandikia tu kidogo. Actually wasingelijulikana sana. Luka asingeliandika Matendo ya Mitume, kwa sababu Matendo ya Mitume ndo ambayo ilikuja kuonesha kazi waliofanya mitume. Mambo waliofanya mitume ndo matendo ya mitume. Matendo waliofanya mitume. Kama mfano matendo ya Wamarekani, matendo ya Watanzania, Matendo ya Wakongomani, Matendo ya Mitume, yani mambo ama matendo waliotenda mitume baada ya nani? Baada ya Yesu kuondoka. Sasa Biblia sio tu neno la Mungu, eti Biblia tu, yani mengine yote nje ya Biblia sio neno la Mungu. Hapana. Na maana pia usije ukapinga sana Korani na kudai kwamba Korani sio neno la Mungu. Ama usije ukapinga sana pia na wewe Muislamu usipingi sana Biblia na kusema Biblia sio neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ama kabla sijaenda kwa neno la Mungu ni nini, nikuulize swali. Musa kabla hajakuwepo, Musa alipoanza kazi Biblia haikukuwepo. Ibrahimu alipoanza kazi Biblia haikukuwepo. Yaani tuanzie kwa Adamu kuja kabisa mpaka makarne fulani kama ya mwaka kama wa 1000 kama na 40 kitu baada ya Yesu, kabla ya Yesu, hiyo ni BC, before Jesus Christ. Ndo Biblia Musa anakuja kuandika kitabu cha Mwanzo. Jiulize, Musa ni wa kizazi gani? Kutoka Musa, yani kutoka Adamu mpaka afike Musa, kuna kitabu chote cha Mwanzo kimeandikwa hapa kati. Yani kuna matukio yote ya Mwanzo yameandika hapa, lakini aliyekuja kuandika kitabu cha Mwanzo ni Musa. Niambie akina nani ama hayo yote maneno ya hapo mwanzoni, hayo yote maneno ya hapo mwanzoni, wale watu walisoma kwenye Biblia gani? Nataka niongee, Biblia ni sehemu ndogo ya maneno ya Mungu ambayo Mungu alitaka haya yaandikwe ili sisi tutembee kupitia hayo. Akina Musa, Musa unayemjua wewe, akuongoza wana wa Israeli na Biblia. Sasa mpaka hapo sasa najua utataka ujue neno la Mungu ni nini. Biblia ni sehemu ya neno la Mungu ambayo Mungu aliamua iwekwe kwa pamoja hivi iandikwe. Na ukitaka kujua utasoma Wakorintho wa kwanza 10:11. Hata nikusaidie tu kusoma. Wakorintho wa kwanza 10:11. Kuna neno moja hapa nataka tulichukue. Anasema hivi: basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Hapa walikuwa wanazungumzia kwa habari ya wana wa Israeli jangwani. Anasema matukio yote haya ya watu kufa na mambo kadha wa kadha yaliwapata wao, ila yaliandikwa kwetu sisi ili sisi tusiwe watu wenye kutamani mabaya. Kwa hiyo lingine lolote kwa mfano wa haya yaliyowapata bado yatabaki kuwa chukizo mbele za Mungu. Ndio maana unasikia kuna vitu vingi ambavyo pia havijaandikwa kwenye Biblia. Mfano, bangi haijaandikwa kwenye Biblia. Na vitu vingi tu, vitu kadha wa kadha havijaandikwa, lakini haina maana kwamba kama hakijakatazwa kwenye Biblia kwamba sio dhambi ukikitenda. Haina maana hiyo. Yaani usijirahisishie kwamba kama hiki hakijaandikwa tu kwenye Biblia basi sio dhambi. Hapana. Sasa ninapoongea ni nini? Mtu unaweza ukaishi bila Biblia. Kwa nini? Kwa sababu baba zetu waliishi bila Biblia. Ila lazima ujue neno la Mungu sio tu Biblia. Sasa swali, neno la Mungu ni nini? Biblia ni sehemu ya neno la Mungu ambayo pia tunaweza tukasema ni neno la Mungu, na ni neno la Mungu kwa sababu yameandikwa pale, ni maneno ya Mungu. Mbili, neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni neno lolote jema. Neno jema ni gani? Ama neno jema ni nini? Neno jema ni neno ambalo alitokuja likuweke hatharini mbeleni.
Maneno yote mema, kwa sababu Mungu kabisa alisema kwamba tizama, ninakuwekea wema na ubaya, tenda wema ukaishi. Adamu aliwekewa wema na ubaya, kula tunda usikule tunda, fanya option. Neno la Mungu ni neno lolote jema ambalo wewe unaliongea na kumwambia mtu mwingine ili asifikiriwe na hatari. Lakini sasa mimi pamoja na Mungu na akili na ufahamu alioweka ndani yangu, neno la Mungu ambao baba zetu wote walitembea nalo ni nini? Neno la Mungu ni maelekezo ya kutoka kwa Mungu kuwajia wanadamu yasiyokuwa na majuto mbeleni. Hilo tu ndo neno la Mungu, na ndo ambayo haya maelekezo ndo haya yaliyoandikwa kwenye Biblia, ndo ambayo leo yanaitwa Biblia. Musa hakukuwa na Biblia. Musa alikuwa anapata maelekezo. Musa alikuwa anafanya Mungu akiongea naye. Musa panda mlimani, anakwenda mlimani, anakwenda kufanya nini? Ajaenda kusomepo Biblia kule mlimani, alikwenda kusikia maelekezo. Sasa ninachotaka kuongea ni kwamba nimeona watu wengi tunajihalalishia baadhi ya vitu kisa tu havijaandikwa. Lakini pia kuna wengine ambao wamehalalisha baadhi ya vitu kisa tu vimeandikwa. Nataka nikwambie, nyuma ya kila andiko ambalo limeandikwa hapa ipo sababu. Na nyuma ya kila andiko ambalo unaona limeandikwa hapa kuna na tukio lililokuwa linaendelea. Ndio maana Biblia sio ya kukariri. Kabla hujamsomea mtu andiko fulani, walifanya hivi akina Musa, aliongea hivi Yesu, aliongea hivi Paulo, lazima ujiulize, mpaka Paulo aongee hili, kulikuwa nini kilichokuwa kinaendelea? Narudia tena, ndio maana ni athari sana ya kukariri maandiko. Neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Hayo maelekezo yasiyokuwa na majuto ndo uzima. Hayo maelekezo yasiyokuwa na majuto ndo amani. Hayo maelekezo yasiyokuwa na majuto ndo mafanikio. Sababu Mungu yeye anaelekezaga tu. Unajua wakati mwingine Mungu hata anaongea na mimi hata tofauti na Biblia. Anaweza akaja tu, ulimwengu usitoke nje leo. Kwa nini? Imeandikwa wapi sasa eti mtu asitoke nje? Lakini ananiambia kuna reason why ananiambia usitoke nje. Ulimwengu usiendeshe gari leo. Na akiniambia nisiendeshe gari leo, kwani Biblia imeandikwa wapi kwamba nisiendeshe gari leo? Ama ninaweza nikapewa neno mimi ulimwengu na kuja nikwambie, ndugu, Mungu amesema hivi kwamba leo naona kama usikuli ugali, ukila tumbo litakuuma. Na kuja nakwambia, bana biba chino suku bwana mochimbele tena manga Biblia ole ya ema sasa. Kwani unaweza kukataa? Ukisoma kwenye Biblia haijaandikwa, lakini nataka nikwambie yapo maneno mengi ya Mungu ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia. Walioandika haya, ndio maana unakuta Musa mwenyewe aliandika karibia hata vitabu, yani vitabu vyote vile vitano vyote vya kuanzia Mwanzo, Kutoka, Walawi, sijui Kumbukumbu na vitu kadha wa kadha. Ni Musa ndo aliandika. Na waliandika tu vitabu vingi. Kwa nini Yakobo asiandike kitabu? Musa alikuja kuandika, labda ndo alikuwa kidogo na elimu, kwa sababu unakuja kuangalia Paulo aliandika vitabu vingi kwa sababu alikuwa na elimu nyingi kuliko wenzake, na alikuwa na uelewa wa juu kuliko wenzake. Pamoja mitume walitembea na Yesu. Paulo alikuwa na akili na alikutana na Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie usijalilishie mambo kusema haijaandikwa. Lakini pia Biblia ukija kuangalia, alisema babangu wa kiroho siku moja akasema, Biblia ni kitabu cha historia. Biblia na Qur'ani ni vitabu vya historia vya mambo ambayo Mungu aliyafanya na watu wake siku za nyuma.
Najua walokole na watu walioko rohoni sana wakisikia Biblia inaitwa kitabu cha historia, mnaweza mkaanza kuchukizwa, hana kufuru. Kwani historia ni mbaya? Historia si ni ya kufahamisha nini kilichoendelea siku za nyuma? Sasa Biblia yameandikwa maisha ya watu. Biblia yameandikwa matukio yaliyotokea kwenye nchi. Ndio maana wasikia wana wa Israeli wakaenda kupiga mji wa Ai. Ile ilikuwa ni vita kama vile mfano Ukraine kupigana na Russia na Rusia. Hiyo akiwepo mtu ambaye yuko sensitive, anaandika rais wa Ukraine akatoka kwenda kupigana na Russia. Sema tu watumishi wa leo ni waoga sana, hatutaki kuingilia mambo ya serikali zetu kwa sababu tunasema ni siasa. Lakini watu wa Mungu wote tunaowaita akina Musa, akina Daudi, kwani walikuwa viongozi wapi? Si kwenye serikali? Walikuwa wanaongoza watu wa Mungu. Ile ilikuwa ni serikali. Ufalme ni serikali na ambayo leo inaitwa siasa. Naomba niongee nini? Yakaandikwa pia mabaya ambayo yalitendeka. Ndio maana utakuta pale kwenye Biblia yapo mabaya ya Sulemani aliyoyatenda, yako pale ndani. Kuna watu waliiba, yameandikwa. Hayajaandikwa kisa sisi tujifunze ubaya. Biblia actually imeandikwa ili sisi tuyaige mema na tuepuke mabaya ambayo yaliandikwa humo ndani. Ndio maana nimesema Biblia ama neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto mbeleni. Hayo tu. Biblia hii ukisoma, hii ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Ndio maana hii haisomewi. Hii inatekelezwa. Iliniagiza nini? Nifanye nini basi? Ukienda kusomea hii, ndio inakuja sasa elimu nyingine. Hapa alimaanisha hivi, pale alimaanisha hivi. Lakini hapo utasikia Biblia imenyooka, imekwambia usifanye, usile tunda. Hapa alimaanisha hivi bana. Hapa Mungu alitaka kusema hivi. Kama Mungu alitaka kusema hivyo, kwa nini asiseme hivyo kisha alitaka kusema? Unakuja kuangalia elimu nyingi inatupotosha. Kwa maana Biblia imesema elimu nyingi huleta majivuno. Naomba niongee ni mtu wa Mungu. Nikusomee Wafalme wa Pili. Sitaongea sana kwa sababu najua nimeshatoa jibu. Wafalme wa Pili sura yake ya ngapi? Sura yake ya 11, sura yake ya 3. Wafalme wa Pili 3:11 12. Anasema hivi: Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana nabii wa Bwana ili tumuulize kwa Bwana yeye? Akajibu mtu mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa anamimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Sikiliza haya maneno. Hao wafalme walikuwa wanapanga kwenda kuvamia mji fulani. Historia nzima ukianzia kumoja utaikuta. Walipokwenda kule wakaona hakuna uelekeo. Wakasema hapana, kwa sababu wafalme wa zamani walikuwa wanawatii sana watumishi wa Mungu. Ukiwasikia akina Eliya walipata heshima kwa sababu ya kuwashikisha adabu watu ambao walileta domo. Akina Joshua walishikisha watu adabu. Akina Biden hawa bado tunaendelea tu kuomba watashika adabu. Hawa marais hawa wameshatoka. Mimi iwe miaka 10, 20, 100 inayokuja mbeleni, lazima tu kama si marais basi wabunge, na kama basi si wabunge ni viongozi hao wetu wa Wabembe hawa watashika adabu kwa neno la Mungu. Sasa anauliza, je, hapana mtumishi wa Mungu hapa ili tuze tuulize kwa Bwana kutoka kwake? Kwa nini waende waulize kwa Bwana? Hakuna Biblia, sio eti tutafute kwa Biblia. Anaenda kuuliza kwa mtu ambaye anajua huyo mtu ana neno la Bwana. Amesema huyo neno la Bwana hako nalo, ana maelekezo sahihi ya kutoka kwa Bwana kwamba tukizifuata hizo njia zake hatuna majuto mbeleni. Naomba mnielewe vizuri. Naongea na dunia nzima kwa sababu tumekaririshwa Biblia. Yaani kwa kadri jinsi walivyotuletea tu wazungu na kutuambia hili ndilo. Imesema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Taa ni nini? Inamulika. Yesu Ndo neno. Na Yesu ni nini? Yesu ni mfumo wa maisha. Yesu sio jina tu. Yesu ni mfumo wa maisha. Ndio maana Yesu alisema yeye ni njia. Njia ni nini? Mahali pa kupita. Mahali pa kupita ni maelekezo, jinsi yeye alivyopita pita. Nafikiri mimi naongea na mtu hapa. Nataka nimfungue mtu. Kwa hiyo Biblia sio ya kukariri kwamba ni sisi tulifundishwa hivi. Hapana. Biblia ni unajua kwa nini hili limeandikwa. Ndio maana mimi waga si mbishi kwenye maandiko. Ukiniambia imeandikwa, unajua kuna watu wengine hata mnaweza mkaongea vitu vingi vya maana. Sasa vimeandikwa wapi? Ameshasema hapa Yohana 21 na 25 amesema kuna mambo mengi aliyafanya Yesu ambayo yameandikwa, ambayo yote yangeandikwa Biblia isingelienea. Kwa hiyo kama kuna mengi aliyafanya Yesu, kadhalika kuna mengi aliyafanya Adamu, kadhalika kuna mengi waliyafanya. Imagine. Unajua kuna watu ambao historia zao zimepotea. Mfano, ndugu yake ya Abeli, Kaini, baada ya kwenda huko kizazi chake kilienda wapi? Kwa hiyo waliandika, Wafaransa wanasema en bref, kwa ufupi, ili tu kutupia sisi picha ya mambo ambayo yaliendelea. Kwa hiyo kwa nini Biblia imeandikwa? Biblia, watumishi wa Bwana waliamua kuandika kwa ufupi mambo ambayo, yani ni maneno mafupi kati ya mengi ambayo yametokea, ambayo yalitokeaga siku hizo za nyuma, ili kutuonesha sisi picha ya mambo gani ambayo yaliendelea duniani na jinsi gani Mungu alivyofanya kazi na watu wake. Lakini jua tu ni mengi leo ambayo ni maneno ya Mungu ambayo tunayapinga kwa sababu tu hayajaandikwa kwenye Biblia. Ila tusimame sana kwenye kitabu cha Yohana kwamba kuna mengi aliyafanya Yesu yangeandikwa Biblia isingelienea. Mimi ni sio mwongeaji sana, sikutaki ukariri maandiko. Wewe jua tu haya yote ya mavazi sijui wasinani wigi imeandikwa wapi? Ni kweli haijaandikwa wigi. Yaani jina wigi tu halijatajwa, lakini ujue pengine jina wigi lilikuja baada ya zile siku. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote akitokea kuandika eti naye aandike Biblia, usishangae akaja akaandika kuvaa wigi nayo ni dhambi. Na kizazi cha leo tuko haijaandikwa. Hey, haijaandikwa. Leo yuko Nandi aliyefunga ndoa ni mjamzito. Utakuja kusikia haijaandikwa. Lakini ubaya ni ubaya. Tunajuaje kama kitu ni kibaya hata kama hakijaandikwa? Outcomes, matokeo. Kwa sababu dhambi hatujui kama ni dhambi kisa tu imeandikwa. Tunajua dhambi kama ni dhambi baada ya yale majuto utakayoyaona baada ya kutenda utakachokitenda. Ni kweli kuna vitu vingi havijaandikwa. Biblia haijasema kwamba ni dhambi ama sio dhambi. Lakini dhambi tunaijuaje dhambi? Maana halisi ya dhambi hii inajiupload from heaven. Mungu anasema hivi, dhambi tunaijua kama ni dhambi kwa sababu ya matokeo yake, wala sio kwa sababu iliandikwa kwamba hii ni dhambi. Matokeo hapa hapa duniani. Naongea na watu, naongea na ulimwengu. Mzungu ameleta Biblia. Ndio maana mzungu hajafanyapo dhambi kuleta Biblia. Na mzungu hajafanya dhambi kuleta maagizo yaliyoagizwa kwenye Biblia. Shida Muafrika ni mvivu wa kufikiria, ni mvivu wa kujipanua. Ndio maana mzungu alileta Biblia hii. Yeye anasoma hii hii na ndio inayemfanikisha hii. Anajua kupanua Biblia, anajua kufikiria hapa Mungu alituagiza haya, lakini yapo mengi mengine ambayo aliagiza, yani aliagiza haya kwa uchache, lakini sasa tuyafanye yanenepe. Upanuaji wa vitu kuna mengi. Yaani mimi nikiwasoma wanafunzi, ni kweli tu wanafunzi yaliyoandikwa tu kwenye Matendo ya Mitume ndio ambao walifanya. Hebu tuambiane tu kweli. Wanafunzi ambao unakuja kusikia, kwa sababu hakuna mahali ambapo unakuja kusikia actually kwenye nadhani kwenye maandiko yote hawakuonesha wazi vifo vya wanafunzi, vifo vya mitume. Kwa hiyo Biblia ingesema eti iandikwe yote, Biblia yote, wangeanza kuanzia mwanzo wa Injili ya Yohana, alipohubiri Injili Yohana mpaka kufa kwake. Hiyo ingekuwa mpendwa, ingekuwa Petro mpaka kufa kwake. Lakini kuna vitabu sasa vya hao mitume ambao ni nje ya Biblia.
Ambao ukisoma sasa unayajua maisha ya hao watu ya kawaida kabisa ya kimwili, alikuwa na watoto wangapi, alishije, alikuwa anafanya kazi gani ya mikono na maisha yake ya kiroho. Ila Biblia yaliandikwa mafupi ili sisi tuweze kupata picha ya jinsi gani walivyotembea na Mungu. Lakini Biblia kabisa ama neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto, ambayo ni Biblia pamoja na maelekezo mengine yote yale ambayo unaona mbele yake kwa yule anayekuelekeza hajajutia. Takujia tena Mungu akinipea neema na part 2 ya clip hii. Itategemeana na comment, watu mtachanganikiwaje, kwa sababu najua hapa nawachanganya sasa. Sijasoma maandiko mengi kwa sababu hata nayoongea bado ni neno la Mungu. Neema ya Kristo iwe nawe. Ila pia sina maana kwamba ndo uchomeke ya kwako ya kuchomeka kwa ajili ya ujanja wako, useme eti mtumishi ulimwengu alisema yote ni neno la Mungu. Wema tunaujua kwa vile utakavyofanikisha watu, na ubaya tunaujua kwa vile utakavyoumiza watu. Kristo asimame nawe. Amen.